Tunaendelea msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa pili simulizi ABEE Shemeji. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo tulikuwa tumeishia katika varangati kati ya Ahmed na Yusrat. Ni mara baada ya Ahmed akiwa na mjomba wake walikuwa wameshatua nyumbani kwake na Yusrat, ambapo Yusrat alikuja asubuhi akiwa ametoka kulala na mtaalamu Samir. Lakini akiwa amefika nyumbani akamgeuzia kibao Ahmed kumwambia kwamba Ahmed, kwa nini umenifungia store? Ulitaka nife kwa nini lakini mume wangu, au kukupenda imekuwa kosa? Kosa langu ni nini mume wangu? Kama ingelikuwa mbele yake ungemuonea huruma wala hata usingezani kama mwanamke anaigiza. Ikamfanya Ahmed apate kigumizi cha ghafla kwa sababu tayari kibao kilimgeukia yeye. Mama Yusrat akamkata jicho kali la chuki huku midomo yake ikimcheza cheza kwa ghadhabu kweli kweli. Tuna pamoja katika sehemu hii msikilizaji ya 5 ya simulizi ya ABEE Shemeji iliyotungwa na mtaalamu Emmanuel F. Kwai. Anapatikana Facebook kwa jina la Stories za Kwai. Director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye nakusimulia, unatupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Android application ya SMix, hapo kuna ipata simulizi na nyingine nyingi mpya zinapatikana huko ambazo hazijakuwepo YouTube bado. WhatsApp ni 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijili zaidi ndani ya sehemu ya 5 ya msimu wa pili simulizi ABEE Shemeji. Tunaendelea. Ndani ya moyo wake alijua kama kila alilokuwa analisema lilikuwa na uongo na alikuwa anamsingizia mumewe Ahmed. Lakini ungefanya nini? Ilikuwa lazima ajitetee ili apunguze makali ya kesi iliyokuwa inamkabili mbele na amkomeshe Ahmed ambaye ana tabia ya kumpiga kama ngoma. Upande mwingine wa shilingi alihisi kuumia baada ya kumtazama Ahmed, hakuelewa ni aina gani ya moto angechomwa huko jehanamu siku moja akifa. Alikuwa na dhambi nyingi sana, watoto hawakuwa Ahmed, na sio hivyo tu, alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine nje ya ndoa anaitwa Samiri. Yote kwa yote hayo Ahmed hakuwa anajua. Kilichomuuma ni aina ya mapendo ambayo alikuwa anapewa na mwanaume huyu. Kifupi ni kwamba Ahmed hakustahili alikuwa anamfanyia hata kidogo. Ghafla akapata uchungu wa ajabu kuku ikambana. Mwana Isaya usiyekuwa na haya, bazazi mkubwa wewe. Mama Yusuf alitoa maneno hayo akisindikiza na msonyo mrefu wa mwendo kasi. Mdomo mpana wa mama huyu uliendana na sifa yake ya uongeaji. Mama huyo hakujua kukaa kimya kwenye tatizo linalofanana hilo. Lakini Ahmed, nyamaza, tulia kwanza. Ahmed alipokuwa anataka kujitetea na kumjibu mama Yusrat, mjomba wake aliyekuwa anaitwa Zeratani alimtuliza ili kuepusha shari. Alishaelewa kwamba kitumbua kimeingia mchanga. Nia yake ilikuwa ni yeye ndiye ambaye azungumze na sio Ahmed kuongea chochote kile. Mama, naomba tuongee kidogo. Hawa bado ni watoto. Mr. Zeratani alitia neno la busara pale, nia ikiwa ni kuyasawazisha kila kilichotokea ili wajenge, lakini alikatwa ndimi. Huyo Ahmed ana mtoto gani? Angelikuwa mtoto angemzalisha mwanangu mapacha. Jitu zima hilo, kwanza tokeni kwangu. Mama mke wangu, hebu punguza ukali wa maneno kidogo. Mzee Suleiman alivyoona mke wake anaropoka, akamtuliza ili aingilie kati. Kama mwanaume ikabidi amtulize mkewe, kwani alimuelewa na alijua kabisa alikuwa mbioni kutoa matusi ya nguoni. Kifupi siku hiyo sebule haikutosha. Kila mtu akashikwa na ghadhabu. Dakika mbili nzima wakatumia kujibizana. Ehe, endelea. Mr. Zaritani akamtaka Yusrat kwanza azungumze kila kitu kilichotokea. Hapo ndipo sasa alipoanza kujielezea kila kitu kilichotokea, akasema namna Ahmed alivyompiga. Kwa nini alikupiga? Mr. Zaritani akamehoji. Muulize mwenyewe. Swali hilo likageuka kwa Ahmed, hilo likamfanya Yusrat ajiandae vizuri, kwa alishaelewa ni kitu gani Ahmed ataenda kujibu na ataongea kila kitu kuhusu mwanaume aliyekuwa amemkuta, na ndio maana akaanza kupangilia uongo mwingine kabisa kujitetea. Anko pamoja na baba na mama. Ahmed akaanza kuongea, akaweka pozi kidogo na kushusha pumzi. Mke wangu nakupenda sana, hebu naomba unisamehe. Nakubali nimekupiga. Anko, ni kweli kabisa nilimpiga Yusrat. Tulikuwa tumepishana maneno kidogo tu. Ni hasira tu, na hata hivyo sikuwa vizuri jana. Nilivyokuwa nimefika nyumbani hatukuelewana vizuri. Mkono ukateleza, bahati mbaya tuna isitoshe pia nilikuwa nimekunywa. Kumegewa siku zote ni siri ya ndani. Ahmed hakutaka kusema kwamba alikuwa amemfuma na mwanaume ndani ya nyumba yake. Aliamini kwa kusema hivyo ingelikuwa ni aibu kubwa na skendo hiyo ingeenea kweli kweli. Angedhalilisha ndoa yake, na ndio maana akataka jambo hilo liwe siri na kuzitupia lawama zote pombe. Pia alifanya hivyo ili kumkingia kifua Yusrat asionekanike muhuni na mara ya, kwani aibu ya mkewe ingelikuwa yake pia. Yusrat hakuamini. Alichokitegemea kutoka kwa Ahmed kilikuwa ni kitu tofauti kabisa anachokisikia. Hiyo ikamshangaza na kumfanya ashindwe kujazia neno lolote lile. Kwa hiyo ndo mfungie store? Hujui kama ana watoto wadogo? Mama Yusrat akauliza kwa shari kweli kweli. Ni hasira mama, naomba mnisamehe. Hatuwezi. Ghafla ukazuka mjadala mkubwa sana.
Ikatokea vuta ni kuvute, Ahmed akasisitiza asamehewe na alikuwa anampenda mkewe. Akahitimisha kwamba jambo hilo halitojirudia tena. Haikuwa rahisi kama anavyodhani. Hapo ilibidi Usilati ageukiwe na kuulizwa kama amekubali kumsamehe mumewe ama achape lapa. Alichokisema ni kitu kimoja tu, anahitaji talaka na si vinginevyo. No, mke wangu usifike huko. Nakupenda bado. Siwezi Ahmed. Nisamehe, sitarudia tena. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa mwanaume kama Ahmed kulengwa na machozi mbele ya wakwe zake. Alihisi uchungu wa ajabu sana. Hakutaka kuamini kwamba kuanzia siku hiyo yeye na Yusrat ndio ingelikuwa ni mwisho wao. Japokuwa hakutaka kukubali jambo hilo litokee. Na ndio maana akaendelea kubembeleza. Alivyoangalia watoto wake wachanga, moyo ukamuuma zaidi. Hiyo ikamfanya azidi kuongeza kasi ya kumwimbisha na kumwambia maneno matamu. Kwa mwanamke yeyote yule angeambiwa maneno anayosema Ahmed, hakika angetulia na kutoa msamaha. Hicho ndicho ambacho alichokifanya Uslat. Ghafla akasahau yaliyopita, akafuta machozi na kumtazama Ahmed. Nimekusamehe mume wangu, lakini usirudie tena. Ulikuwa ni ushindi mkubwa kwa Ahmed baada ya kupoteza matumaini ya kumkosa mkewe. Hiyo ilimfanya Uslat asiseme kitu chochote kile, akabaki kimya. Ahmed hakuishia hapo. Kwa busara alizokuwa nazo akaendelea kuomba msamaha kwa wazazi wa Yusrat kwa kila kitu kilichotokea. Hakuwa na sababu ya kuendelea kuweka kinyongo, wote wakaridhia na kumsamehe. Hiyo ilimaanisha Ahmed aondoke na familia yake. Hicho ndicho kilichotokea. Basi bwana, siku zote wanaogombana wanapatana na utamu wa penzi uzidi mara mia yake. Bali na hapo heshima huongezeka. Familia ikarudi upya kwenye mstari. Ahmed akazidi kuwa mwenye furaha zaidi. Akasahau yote aliyopita. Hakuwa na sababu ya kuendelea kubaki na vitu moyoni mwake. Akakubali na mkewe wagange ajayo. Sambamba na Yusra ambaye hata yeye muda wote alikuwa mwenye furaha iliyozidi kifani, hasa katika swala la gari jipya aina ya Velosa lililonunuliwa na mumewe. Una tabia mbaya baby, Yusra kama amesema huku akiwa anacheka, akiwa ndani ya gari jipya juu ya mapaja kawapakata watoto wake mapacha. Sasa si nilikuwa nataka kukusurprise siku ile, ndo shetani akafanya yake. Gari zuri sana hii. Hii sehemu ya kuweka glasi, eh? Ndio darling. Gari lilikuwa zuri la kisasa, pembeni chini karibu na gia kulikuwa na sehemu fulani maalum cha kuweka glasi ya machupa. Kwa hiyo utakuwa unaweka glasi ya bia hapa, si ndio? Hapana, ya soda. Wewe huyo? Ndio baby. Ah, sawa baba paroko. Inabidi mwezi ujao nikufundishe kuendesha gari. Ah, nitafurahi nikijua aisee. Barabarani utanikoma huko yani. Ahmedi hakuwa mwanaume mwenye rongorongo kwake, yeye aliamini siku zote ahadi ni deni. Mwezi mmoja baadaye ikawa kila siku Jumamosi lazima watoke wote kwenda kwenye kiwanja kikubwa cha mpira. Hapo ndipo akaanza kumfundisha Yusrat gari kwa staili ya kumpakata na kumuonesha jinsi ya kukanyaga mafuta na kubadili gia. Ukiwa unaendesha gari especially barabarani, usiwe kama robot. Angalia vioo vyote kila baada ya sekunde 3. Side mirror za nyuma na hii hapa ya ndani. Concentrate baby. Sawa mwalimu. Ndio, hapa mimi naongea kama mwalimu na sio baby. Ukikosea makonzi. Ahmedi akaweka utani kidogo, wote wakacheka na kupigana mabusu ya mdomo. Zoezi likaendelea kama kawaida. Kama mwanaume ama kichwa cha familia, ilikuwa ni lazima atimize wajibu wake. Akili yake ilimsumbua kuwaza kuongeza miradi mingine, akiamini siku moja watoto wake watahitaji kwenda shule. Ilimaanisha mshahara peke yake ungeshindwa kukidhi mahitaji hayo yote. Isitoshe mkewe alikuwa ni mama wa nyumbani tu. Alichokifanya ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii zote. Kuna vitu akavipunguza kama pombe na matumizi yasiyokuwa lazima. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, pesa ipatikane, anunue kiwanja, kisha baada ya hapo atumie kiwanja hiko kuombea mikopo. Hiyo ndo mipango ambayo ilikuwa ndani ya kichwa cha mwanaume huyu Ahmed. Leo uko busy kweli yani? Unapiga overtime nini? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Anet baada ya kuingia ndani ya ofisini kwa Ahmed. Inabidi nifanye hivyo aisee. Kweli ndoa sio mchezo. Leo Ijumaa Ahmed ukae mpaka sasa hivi. Nilikuwa nasikia tu kwa watu. Hongera sana gentleman. Anatakiwa awe hivyo aisee. Hiyo inakupunguzia kukaa kwenye vikundi. Ukiwa uko busy kama hivi utapata muda wa saa ngapi sasa? Yes, that's true. Ni kweli Ahmed alikuwa busy mezani kwake kuna makaratasi mengi sana. Alikuwa anajaza tax invoice na kutoa risiti za EFD machine. Hivi ulisikia lile sakata la TRA? Lipi? Walikuja majuzi hapa, wanataka risiti za sales. Kwa nini? Ahmed, usicheze na TRA. Cheza na vitu vyote lakini sio wale jamaa. Unamkumbuka Kim? Kim yupi? Yule chali alikuwa basa analingalinga sana hivi. Mwembamba mrefu hivi. Yes. Hivi yuko wapi? Akapigwa chini na bosi.
Alimweka ndani siku 3. Acha bwana, ilikuwaje? Hakumba alikuwa anapewa pesa na bosi atume returns za kampuni, pesa alikuwa anakula. Za ripoti atoi. Wale jamaa wakaja. Ahmed sikia, afu na shida. Nilikuwa nimesahau kuambia. Shida gani tena? Na shida na hela. Shilingi ngapi? 150,000 nikopeshe. Du. Ahmed nisaidie, nitakulipa mwisho wa mwezi huu. Pamoja na Anita kupiga story nyingi siku hiyo, lakini shaba yake ilikuwa ni hiyo tu, akopeshwe pesa na Ahmed. Aliamini vyote vile swai wake huyo asingeshindwa kumwazima kiasi hicho cha pesa. Ni kweli hilo lilikuwa tatizo kwa Ahmed. Nitakupa kesho lakini usisahau kurudisha. Hilo ondoa shaka. Kurudiana na mumewe kwa kishindo haikumaanisha kwamba waachane na Samiri, hapana. Kilichobadilika ni kitu kimoja tu. Kwa kitendo cha Ahmed siku chache zilizopita kurudi ghafla mchana na kumkuta Shotola sebleni kilimaanisha ipo siku moja Ahmed angeingia na kumkuta Samiri ndani. Hiyo ingemaanisha ungelikuwa ni mwisho wa maisha yake duniani. Alichokifanya ni kutokubali Samiri awe anafika nyumbani kwake, kumaanisha kwamba watakuwa wanakutana huko hotelini. Kilichomfanya apate afadhali ni baada ya kupata dada wa nyumbani, yani house girl, ambaye huyo muda wote alikuwa na kazi ya kuangalia watoto, kuwafulia nguo na kuwaogesha. Hapo ndipo Silati hupata mwanya wa kuchomoka na kwenda hoteli ya Sinza kufanya mavitu na Samiri. Hakuishia hapo, bali Samiri alihongwa pesa na vitu vya gharama sana. Hakuna siku ambayo Silati alionyeshwa utundu kama hiyo. Samiri alimnyongea viuno, akamlamba kila sehemu ya mwili wake. Siku ile jituma sio kawaida, ili mfanye ya Yusrat apagawe zaidi na zaidi. Alitoa miguno na maneno ya kila aina jioni hiyo. Nakupenda sana bibi wangu, alafu mume wangu kanunua gari. Yusrat akashindwa kukaa na jambo hilo kifuani. Acha utani darling. Na mimi utanunulia lini langu sasa. Haya mambo madogo sana, usijali azizi wangu. Ahmed kwema. Muda huu mkeo hayupo nyumbani. Yupo hotelini na mwanaume mwingine. Siku njema. Ulikuwa ni ujumbe mfupi ulioingia kwenye simu ya Ahmed akiwa ofisini kwake, moyo wake ukapiga kwa nguvu. Kitu kilichomshangaza, namba hiyo ilikuwa ngeni. Akatulia kidogo, akajua huenda mtu huyo amekosea namba, lakini isingewezekana akosee mpaka jina lake. Hapo ndipo akawa amepata uhakika kwamba meseji hiyo ni yake. Hakutaka kukurupuka kama siku zote, alichokifanya ni kumpigia simu dada wa nyumbani. Hapo simu ikapokelewa. Hadima akaita jina baada ya simu kupokelewa. Abe baba, shikamoo. Maraba, hebu mpelekee mama simu, nataka kuongea naye. Ulikuwa ni mtego ili ajue kama Yusrat yupo nyumbani. Nani mama? Ndio, mpelekee simu. Mama hayupo, ametoka. Tangu saa ngapi? Saa 3. Saa 3 asubuhi? Ndio baba. Habari alivyoangalia saa yake mkononi ilionyesha ilikuwa ni saa 10 jioni. Hajakuwa anaenda wapi? Hapana baba. Sawa baadaye. Kitendo cha kukata simu akahisi kama uti wake wa mgongo umepigwa na ubaridi mkali sana. Akaanza kusaka namba iliyotuma ujumbe huu, alivyokuwa ameipiga haikupatikana hewani. Alichokifanya ni kumpigia moja kwa moja mkewe. Matokeo yake simu iliita bila kupokelewa. Ikaita tena na tena, mara ya 4 ndio ikapokelewa. Mume wangu, upande wa pili wa simu ilisikika. Yusrat alikuwa yupo kwenye laini. Hiyo ilimfanya Ahmed ashikwe na hasira ajabu. Akajikaza kisabuni. Yes baby, nimekumisi, nimekupigia muda mrefu sana, mbona upokei? Ah, nilikuwa nimelala baby wangu, nilichoka sana ise. Upo chumbani? Mimi? Ndio. Nipo chumbani darling. Nilikuwa nimelala. Okay, kwenye drawer hapo ya chini kabisa hapo kuna karatasi nimeacha. Naomba uchukue nisome majina yaliyokuwepo hapo, kuna mtu anayataka hapa. Kiukweli hakuwa chumbani, alikuwa hotelini na Samiri, wapo uchi wa mnyama. Sentensi hiyo kutoka kwa Ahmed ilimfanya atetemeke, jasho likaanza kumtoka, kuelewa ni kitu gani akifanya. Ushafungua drawer? Ahmed akamuuliza kwa sauti ya ukali kidogo, ingawa alijitahidi kujikaza lakini akashindwa. Hapana, hapana mume wangu, tunashuka kitandani. Aya, nasubiri. Macho yake alikuwa mekundu na alikuwa anazungumza hivyo akiwa ana uhakika 100% kwamba Yusrat hayupo nyumbani. Alichotaka kufanya ni kuaga ofisini wakati huo huo, achukue pikipiki na wae nyumbani ili ahakikishe kwa macho yake. Hakuelewa ni hatua gani achukue endapo kama angemkosa Yusrat nyumbani. Alichomomba Mungu ni kumpa nguvu na hekima ili asifanye jambo lolote la kipumbavu, sababu alizijua hasira zake. Haya. Hakuwa yeye tena, bali hasira zilianza kumpanda taratibu na kufika katika kiwango cha juu kabisa. Sura ya mkewe kulazwa juu ya kitanda yupo uchi wa mnyama na mwanaume mwingine ndio ilikuwa inapita kichwani kwake. Moyo wake ukauma ajabu. Kiufupi, Ahmed alikuwa ni kama mkandarasi anayezeka mabati, alafu Yusrat chini alikuwa anabomoa. Kwa anajitahidi sana kulijenga penzi lao lisije hata siku moja kubomoka, lakini hiyo ikawa ni kama kutwanga maji kwenye kinu.
Akiwa juu ya kiti anatafakari, hapo hapo kama amesimama na kuvuta koti lake lilokuwa liko juu ya kiti, akaliweka mwilini na kuanza kutembea kwa hatua mbili mbili, akatokeza mpaka kwenye kwa sekretari. Bosi akiniulizia mwambie nimeenda hospitali sijisikii vizuri. Nitamwambia. Ahmed akatoka nje baada ya kutoa sababu ya uongo. Hakuwa sawa hata kidogo, mapigo ya moyo wake yalikuwa yanamwenda mbio. Akapata presha kubwa. Hakuelewa ni kitu gani akifanya endapo kama akimkosa mkewe nyumbani. Alipotaka kupanda pikipiki ili awai, akagaili na kutoa funguo za gari ndani ya koti, akaingia ndani gari lake na kuanza kulitoa taratibu kabisa. Alipokuwa ameingia barabarani, akafunga mkanda akiwa ni mwenye msongo mkubwa sana wa mawazo. Hakuna siku iliyomchanganya akili kama hiyo, kitendo cha mumewe kupiga simu na kumuulizia ni wapi alipo kisha kumdanganya, baadaye kuambiwa atafute karatasi chumbani kilimfanya aogope. Alitetemeka kwa sababu aliongea uongo ambao uligundulika. Muda wote alikuwa mwenye wasiwasi akimtizama Samiri aliyekuwa pembeni yake. Akamchukia ghafla akiamini huyo ndo chanzo. Kilichomchanganya zaidi ni baada ya Hamedi kukata simu. Ilimaanisha amechukia na kivyote vile kitu kibaya kilikuwa mbioni kutokea. Alichokifanya ni kumpigia simu dada wa nyumbani na kumuuliza mumewe kama amefika. Hajafika. Hayupo? Yusrat akauliza mara mbili mbili. Ndio mama. Alikupigia simu? Ndio. Kaniulizia? Alitaka kuongea na wewe. Ameniulizia? Ndio mama. Ukamwambia nini? Kama ulivyoniambia. Kukwambia nini? Kwa nini nilikwambia nini? Umetoka utarudi baadaye. Jambo lile likamfanya Yusrat akate simu, jasho jembamba lilianza kumtoka. Akahisi tumbo linamuuma, hakujua ni la kuharisha ama kuoga. Kwa kasi akaanza kuvaa nguo zake kwani alishaelewa ni aina gani ya kipigo ataenda kuchezea. Kiufupi alijua kabisa kwamba ataenda kupata tabu sana. Hakukumbuka kumwaga Samira, akafungua mlango na kuanza kuteremsha ngazi mbili mbili. Alipofika nje akatafuta pikipiki ambayo ilimfikisha mpaka nyumbani kwake Ubungo Kibango. Japokuwa hakukuwa na jua kali, lakini mwili wake uliloa jasho. Hakuelewa ni aina gani ya mbinu ambayo atakwenda kuitumia ili mumewe amuelewe. Kilivyozidi kupiga hatua kulisogelea geti ndivyo uoga wake ulivyo kunazidi. Alipofungua geti la sijabu baada ya kutoona gari nje, hapo aliamini kwamba Ahmed hajarudi bado, ingawa swali hilo hakutaka kulipa kipaumbele. Akazani huenda alishafika nyumbani hapo kwa usafiri mwingine na yupo ndani. Akatembea taratibu na kufungua mlango, macho yake akakumbana na dada wa nyumbani akiwa na watoto anawapa maziwa na Yakobo. Baba amerudi? Namna Yusra alivyokuwa ameuliza swali ilimfanya mpaka dada huyo agundue ni namna gani alivyoogopa. Yusra alitia huruma na alikuwa anauliza kwa sauti ndogo nyenyekevu, akiwa mwenye wasiwasi mkubwa sana. Bado una uhakika? Ndio. Bado hakutaka kuamini, akatembea mpaka chumbani, lakini hakuona dalili yoyote ile ya Ahmed kuwepo. Humo hakukaa sana kama ametoka na kumuuliza dada wa kazi jinsi Ahmed alivyokuwa amepiga simu na kumuulizia. Ilikuwa saa ngapi? Ni swali jingine kutoka kwa Yusrat, mchana mchana hivi. Ulisema alikuuliza nini? Alitaka kuongea na wewe. Ukamjibu nini? Umetoka tangu asubuhi. Mungu wangu. Sasa kwa nini ulimwambia? Hapo Hadima alikaa kimya kidogo kwani tajiri yake alitia huruma, machozi yalionekana kumlenga. Kwa akili ya kiutu uzima akaelewa kabisa alishatia doa ndoa ya watu, ni bora angekaa kimya kuliko kusema alivyoongea. Hiyo ilimfanya Yusrat aweseke, akajua kabisa simu aliyopigiwa na Hamed akitaka achukue karatasi kwenye drawer ilikuwa ni mtego na sio vinginevyo. Akahisi kujuta kwa kila kitu kilichotokea kwa sababu miezi michache iliyopita walipelekana kwa wazazi kesi kama hizi za staili hiyo. Akajilaumu sana kwa upumbavu ambao ameanza. Kwa nini nisitulie tu kwenye ndoa yangu? Lakini Yusrat akajiuliza kimoyomoyo na kuapa kama hilo likipita salama ni lazima atatulia, kwa alishaelewa matatizo yote yanayotokea yeye ndiye ambaye mkandarasi, na siku zote mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Hayo yote aliyajua siku hiyo. Akaingia chumbani na kukaa kitako kitandani, lakini akaona itoshi, akatoka sebuleni. Akaanza kutembea huku na kule, moja haikai mbili haikai. Watoto wamelala? Ndio mama. Hiyo haikusaidia chochote. Kile alichokuwa anawaza yeye ni kitu gani atamjibu Ahmed akirudi. Hata hivyo wasiwasi ulianza kumuingia. Haikuwa kawaida kwa Ahmed kufumbia macho jambo kama hilo zito. Ilikuwa ni lazima siku hiyo angechezea vitasa, lakini mpaka wakati huo mwanamume hakutokea. Jambo hilo ndilo likawa limemtia mashaka zaidi. Bora aje basi anipige aishi. Ile ndio alikuwa anategemea. Alikuwa yupo tayari kwa makofi, akajiandaa vizuri kabisa. Kazi yake ikawa ni kutega sikio kama atasikia mlio wa honi ya gari, lakini mpaka inafika saa 2 usiku hakuwa na dalili yoyote ile ya Ahmed kutokea. Mbaya zaidi hata simu hakupigiwa. Alivyotaka kumpigia yeye moyo wake ukasita, akaogopa ataharibu. Upande mwingine wa shilingi ulimwambia huenda Ahmed kapata ajali mbaya ya gari, kwa sababu lazima angeendesha gari kwa kasi kutokana na mawazo. Akaanza kupata hofu mpya. Ikafika saa 3 usiku, saa 4, saa 5, Saa 6 ilipofika saa 7 akaamua kuchukua simu na kumpigia Ahmed, lakini matokeo yake ilitabidi kupokelewa. Saa 8 ikagonga, ilipofika saa 9 akapiga simu, lakini iliendelea kuita tu. Hasira za Ahmed Kajembe zilikuwa ni mbaya na chafu. Hilo alilijua. Wakati mwingine alizani huenda hasira zake zilisababishwa na mapepo mabaya. Ndio maana alivyokuwa darasa la 7 baba yake alishawahi kumpelekaga msikitini ili akasomewe dua mapepo hayo yatoke. Hiyo haikusaidia, kwani alivyoingia kidato cha kwanza alikasirishwa shuleni baada ya kuchapwa fimbo 20 bila sababu. Kwa hasira akampiga mwalimu wake na kokoto la utosi. Mwalimu huyo alilazwa hospitali kwa takriban miezi 7 kitandani. Ahmed alifanya matukio mengi sana yaliyosababishwa na hasira zake mbaya. Ila wazazi wake walijua. Mbaya zaidi, akikasirika sana macho yake waga yanakuwa mekundu na kuanza kutetemeka mikono. Dalili hiyo waga ni mbaya sana, kwa maana anaweza kumpiga mtu yoyote yule na kitu chochote kilichokuwa karibu yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa siku hiyo. Baada ya kumpigia simu mkewe, mikono yake ilikuwa inatetemeka akiwa ndani ya gari. Hawezi kushika usukani vizuri, akawa ni kama mtu mwenye ugonjwa wa degedege. Alivyojiangalia kwenye kioo akaona namna gani macho yake yalivyokuwa mekundu. Hiyo ilikuwa ni dalili mbaya endapo kama Yusra angekuwa mbele yake, akaogopa kufungwa sababu angemuua siku hiyo. Ili kuepusha hilo, alichokifanya ni kuendesha gari taratibu ili hasira zake zishuke, huku akijaribu kadri awezavyo kuzishusha mwenyewe. Jambo hilo likaonekana kuwa gumu. Alipofika Kariakoo Kongo, akakunja kushoto mpaka kwenye baa inayoitwa Matako Bar. Akanyosha mguu na kukunja kushoto ambapo kulikuwa kuna magari mengi sana yamepaki. Mwenye baa hiyo aliita Makutano Bar, lakini kutokana na wahudumu wake wote kuwa na makalio makubwa, wadau mbalimbali na walevi wakabatiza jina la kuita Matako Bar. Kama mumeo kakudanganya anaenda kuangalia kombe la dunia, basi utamkuta Matako Bar. Sio siri wanawake wa baa hiyo walikuwa wanavutia na walikuwa wanavalia vimini, walijua kutega wanaume. Wanawake wengi sana walichukia baa hiyo kwa sababu wanaume zao walitekwa na mashangingi. Hapo ndipo Ahmed alikuwa anataka kwenda kutulia na kutuliza hasira zake. Alipopaki gari na kushuka, akalakiwa na mwanamke mnene kiasi, shepu kubwa, amevalia kamini. Nyuma ana mzigo wa kuvunja chaga. Karibu sana, kinywaji gani? Mwanamke wake ameuliza kwa mikogo na madoido akiwa katika tabasamu pana. Ndovu na valua chupa kubwa. Sawa. Hazikupita dakika 5 vinywaji vikawa viko mezani. Hapo Ahmed hakuchelewa, akamimina bia yake na kuchanganya na pombe kali, akashushia taratibu akitafakari mambo yake ya ndoa. Ilivyoisha kaongeza tena taratibu, hasira zake zikaanza kushuka, akaanza kuona nyota nyota na kuhisi kizunguzungu kwa mbali. Hiyo ilimaanisha tayari pombe ilianza kupanda kichwani. Licha ya kuhisi kizunguzungu, lakini moyo wake bado ukaendelea kumuuma. Kuna mbokoko mmoja juzi nilimfuma na mke wangu. Kwa nyuma ikawa imesikika sauti ya mwanaume akiwa anaongea, akatega sikio ili kusikiliza vizuri, kwani story ya namna hiyo ilimhusu yeye pia. Ah, mwanamke yupi? Kuruthum. Ah, chumu. Huyo huyo. Yupo na mpemba mmoja hivi lafalafa tu chumbani kwangu kabisa dadai. Yaani nilichokifanya nikafunga chumba. Ikawaje? Ah, so poa. Huyo mpemba huko alipo hawezi kabisa kunisahau, yani mpaka anaingia kaburini. Au ulimfanya nini? Niliwapigia simu akina Tino pale Tandale. Nikamwambia njoeni, pandeni hata pikipiki mje hapa. Hawakuchelewa, mwanangu akaingia mpaka kwangu. Nikamwambia sikilizeni, kuna kazi hapa. Kila mmoja nampa laki laki. Wale jamaa wakasema poa, tukafungua mlango ule. Mpemba anatetemeka hatari. Nikamuuliza mke wangu, umegongwa bao ngapi na huyu mbwa koko hapa? Du, I say, kama nakuona vile mwanangu. Hasira zimefika kuoni mzee mwenzangu. Yaani yule jamaa nilikuwa napewa stori zake tu mtaani. Kwamba oya anakula mke wangu. Kila nikiweka mitego yangu anaruka. Siku hiyo ikafika 40 yake bwana. Nikamwambia wale njemba, mshikisheni ukuta huyo. Mpemba yule akazani utani alimshikisha ukuta isiwa kamda samvu la kopo. Walimfi? Ndio, tena live kabisa naona. Ah, ndo dawa yao aise. Wapenda wake za watu. Hiyo ndo dawa yao. Sasa mkeo yuko wapi? Siku zote naye kumegana unatakiwa naye sahani moja, sio mkeo. Ah, lakini pia sisi sometimes tunakuwa tumezidi, tunaofanya wake zetu wachepuke. Kuna rafiki yangu mmoja hivi mke wake anatembea na muuza nyama buchani. Kisa tu mumewe haachi pesa ya matumizi. Hilo nalo neno, wanawake wengi ni huruka tu. Anaona la kuchepuka, yani bila kuchepuka sikira kabisa. Maongezi akamfanya Ahmed ajifunze kitu. Aligeuka kidogo ili kuangalia sura za wanaume walikuwa wanazungumza. Alivyoona alichoka, walikuwa ni wazee wenye mvi. Hapo ndipo kama amepata akili mpya na kuanza kumtafuta mwanaume anayetembea na mkewe Yusirati.
Akaapia atamfanya kitu kipi ambacho angeenda kusimulia ulimwengu mzima. Pia kitu kingine anachotaka kukijua ni mwanaume huyo anafanana vipi. Siku alikunywa pombe za kutosha kwa anafikiria ni aina gani ya mitego amwekee mkewe. Akafikiria njia tofauti tofauti na nyingi, lakini hakupata jibu kamili. Nitamjua tu, Ahmed alijisemea na kuweka glasi ya pombe mdomoni. Akazidi kutafakari mbinu, mwisho akapata mbinu moja na kutabasamu. Mwanamke mwenye makali akapita mbele yake akamtamanisha. Akamwangalia vizuri kuanzia juu mpaka chini. Kiruti akaanza kusimama. Pss, pss. Akapiga mluzi, mwanamke akawa amegeuka. Mambo poa. Leo unatoka saa ngapi hapa? Sasa hivi tu. Vipi tuondoke wote? Mbona guna sasa? Bei gani kwani? 30,000. Sawa twende. Wapi lakini? Wewe unataka twende wapi? Hapo nyuma kuna gesti. Hatulali lakini. Hakuna shaka. Nikimaliza nitakwambia. Kilichomweka hapo tena sio pombe bali ni mwanamke huyo aliyekuwa amemtamani ghafla. Akili yake tayari ikawa imehama. Akaanza kuwaza ngono tu. Akabaki anamtizama mwanamke huyo aliyekuwa anamtingishia kwa nyuma, yani 50 50 100. Ahmed akabaki anakula kwa macho bila kuamini. Baada ya muda mfupi atakuwa naye kitandani. Mwanamke alivyokuwa ameaga wenzake akamfuata Ahmed na kumtaka aondoke. Kwa kuwa kukuwa na umbali na guest ilipo, akaenda na kupewa chumba. Hakuna maongezi yaliyoendelea hapo baada ya kufika chumbani. Subiri nikuvalishe kondom. Nini sasa na wewe? Kwa nini ile pipi na maganda wakati nimetoa pesa? Ahmed akataka kugoma, lakini mwanamke na yeye akaweka ngumu. Hakutaka kuongea, akatoa pakiti ya kondom na kumvalisha Ahmed aliyekuwa na steam na moli. Akamkunja vizuri mwanamke mwenye mwili mkubwa na kuanza mashambulizi hapo hapo. Kwa kuwa ilikuwa ni kama biashara, hakukuwa na mbwembwe nyingi. Ahmed hakutaka kuweka ufundi wowote ule. Akafika Kitonga na kutulia, akatoa pesa na kumlipa. Basi muda ulikuwa umekwenda sana, akawasha gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Hapo ndipo simu yake ilipoanza kuita. Alivyoangalia akaona ni mke wake ndiye alikuwa anapiga, akapotezea. Ahmed hakuishia hapo, akaenda kwenye baa nyingine na kuongeza bia nyingine, akaweka kwenye gari na kuondoka zake. Usiku ulikuwa mkubwa, barabarani kulikuwa kuna magari machache. Saa 9:57 usiku ndipo aliwasili nje ya geti. Hakutaka kupiga honi. Alichokifanya ni kuingia ndani ya geti na kufungulia mlango huku akiwa anapepesuka. Akaingiza gari ndani na kulifunga geti vizuri. Akiwa na yumba yumba akatembea mpaka mlangoni na kuanza kugonga ngongo ngongo. Ni katikati ya usiku, Yusra alikurupuka kutoka kwenye kochi akiwa amelala sebuleni. Alivyoangalia saa ya ukutani alishtuka zaidi. Akitembea akiwa na mawenge kabla ya kufungua mlango akachungulia dirishani. Moyo wake ukapiga kwa nguvu baada ya kuona sura ya Ahmed. Tena akiwa amelewa chakali, akajua tayari ugomvi unaenda kuanza. Akajishauri na kuufungua kisha akarudi nyuma akijiandaa kupokea kibao kwa sababu alijua ndilo jambo ambalo linalofuata. Lakini badala yake Ahmed akapitiliza ndani bila hata kumwangalia usoni. Akanyosha mpaka chumbani bila kusema chochote kile. Hivyo hivyo akiwa na viatu vyake akajitupa kitandani puu. Kwa uoga aliyokuwa nayo Usrati akaogopa kuingia chumbani. Alichokifanya ni kunyata mpaka chumbani. Ahmed alikuwa kitandani kalala kifudifudi na viatu vyake. Alikuwa jambo la kawaida. Alichokifanya Usrati ni kusogea karibu na kuanza kumvua viatu taratibu. Wewe nani unataka kunibia viatu? Sogea sogea. Mwizi wewe. Nisha kuona, sijaelewa ujue. Ahmed akaongea kilevi. Ilimfanya Usrati atabasamu kidogo kwani mambo aliyokuwa anazungumza Ahmed alimfurahisha. Hakuelewa mwanaume huyo ni aina gani ya pombe alikuwa amekunywa kwa sababu hakuwahi kumuona katika hali kama hiyo tangu afahamiane. Akakisha kamvua suruali na shati akajisogeza karibu na kumkumbatia kisha wote wakalala huku akiwa anatafakari ni majibu gani ampe mumewe kukikucha endapo akiulizwa alikuwa wapi mchana kutwa. Bana we. Kitu usingizi kwa Usrati kilikuwa ni kitu adimu kupatikana usiku huo. Alitamani kusikucha, aliwaza vitu vingi sana hususan majibu atakayompa Ahmed kukipambazuka. Alishaelewa kipigo kilikuwa ni halali yake kwa sababu alimuelewa mume wake ana mkono mwepesi na makofi angehusika asubuhi yake. Hata hivyo alitamani kucha mapema apigwe ili yaishe kuliko Ahmed kukaa kimya. Akawa anatafakari ni kitu gani akifanya. Ahmed akajigeuza, hapo ndipo akahisi tumbo linaanza kumuuma upya. Sio siri mpaka kuna kucha kupata usingizi kama binadamu wa kawaida. Saa 12 tena kaamka na kutoka kitandani akamwacha Ahmed bado anakoroma. Alichokifanya ni kuwachukua watoto wake na akanyosha mpaka chumbani kwa Halima dada wa kazi. Ukalitumia muda huo kuwanyonyesha maziwa na kuwalaza tena walale. Akatembea mpaka sebuleni kukaa akisubiri hatima yake. Hapo hakuweza kukaa macho kutokana na uchovu ukichanganya na usingizi aliokuwa nao. Akajikuta amesinzia. Pombe bado zilikuwa nyingi kichwani, asingeweza kuamka asubuhi na mapema kama afanyavyo siku zote, kwani usiku wa jana alichanganya pombe kali Kutokana na msongo wa mawazo akiamini kwamba angetoa mawazo, kichwa chake kilikuwa kizito na kuuma sana. Alitambua sana kuwa ni huo sio ugonjwa bali ni hangover. Alichokifanya cha kwanza ilikuwa ni kulazimisha macho yake kufunguka kwani yalikuwa ni mazito kuliko kawaida. Alivyoangalia ukutani, moyo wake ukapiga pa kwa nguvu baada ya kuona ilikuwa ni saa 4:28 asubuhi. Kwa kasi akatazama huku na kule ili kuangalia simu yake ilipo, akajisogeza mpaka karibu na meza akaichukua. Moyo wake ukazidi kwenda mbio baada ya kukuta missed call 19 za bosi wake na message zilizokuwa na idadi kamili. Kilichokumbuka ni kwamba siku hiyo alikuwa ana kikao cha bodi. Mbaya zaidi alikuwa ni kiongozi ambaye angeongoza timu hiyo, Jesus Christ. Akimaanisha kwamba Yesu Kristo. Alikuwa ni Muislamu lakini akajikuta akiwa anamtaja Yesu bila hata kutarajia. Sio siri alihisi kuchanganyikiwa kupita kawaida. Akajua kabisa ni lazima bosi wake atakuwa amekasirika, na siku hiyo kulikuwa na hatihati ya kibarua chake kuota nyasi ama kupigwa redundancy kutokana na uzembe ambao alikuwa anaufanya. Kwa kasi ya ajabu, bila kuoga wala hata kupiga mswaki, akaanza kufungua makabati ili achague shati avae. Cha ajabu hakukuta nguo hata moja iliyokuwa imepigwa pasi. Kwa wakati huo hakuwa na muda, akavaa shati mojawapo lilojikunja na kuvuta tai yake akaweka shingoni kwa kasi na kuvuta koti. Alivyotaka kuvuta suruali, mlango wa chumbani kwake ulifunguliwa, sitaka ameingia. Mume wangu, akaita kwa mahaba akiwa anasogea karibu, akamwona namna Hamada alivyokuwa na haha. Nimechelewa kazini na kikao. Sasa utafanya nini? Itabidi nichukue pikipiki niwahi. Ndio unaenda hivyo? Yusrati ilibidi aulize, kwani koti na shati alizokuwa amevaa mumewe vilikuwa vimekunjana kunjana, utazani vimetoka mdomoni kwa ng'ombe. Ndio, si hujaninyoshea? Acha niende hivi hivi. Ahmed akajibu kwa hasira kidogo akimtizama Yusrati. Alionekana bado na hasira naye. Alivyotaka kufungua kinywa chake aulize kitu, akasita na kunyamaza. No, usiende kazini baby. Una maana gani? Bora uende hospitalini ukahonge pesa, wakuandikie karatasi. Uzuge ulikuwa unaumwa. Ulizidiwa love. Kuliko kwenda hivyo ukiulizwa kwa nini umechelewa, utajibu nini? Ulikuwa ni mkakati kabambe kutoka hospitali. Ahmed hakufikiria hata siku moja kufanya kitu kama hicho cha kugushi. Alichokifanya ni kuunga mkono hoja ya mkewe, hakuchelewa. Kwa kuwa kulikuwa na hospitali kubwa maeneo ya Ubungo, akapanda pikipiki na kwenda huko, ambapo alikutana na Dr. Mbwilo. Hakutaka kuficha, akafunga kila kitu alichokuwa anataka ili asaidiwe. Unajua ni hatari. Dr. Mbwilo akajifanya kuleta ugumu kidogo, lakini akatulizwa na kibunda cha shilingi 100,000 ili agushi cheti na kuandika kwamba mgonjwa huyo alidondoka na kulazwa hospitalini. Pesa ikawa imefanya kazi yake na kubadilisha mawazo ya daktari. Kwa mbwembwe za Dr. Mbwilo akachukua bandage na kumweka kwenye mshipa wake wa damu. Hapo utasema ulikuwa umewekewa drip. Kingine akitu kama unaumwa kweli. Sawa dokta. Dokta akawa amekula 100,000 ya bure kabisa. Alichokifikiria dokta kwa wakati huo ilikuwa ni kwenda kununua baadhi ya mabati ili amalizie nyumba yake. Ahmedi hakutaka kubaki maeneo hayo. Alichokifanya ilikuwa ni kurudi nyumbani kwake, akawa amekuta tayari Yusrati kapiga pasi nguo akavaa na kutoka bila hata kuongea kitu chochote kile. Alivyokuwa amefika nje akapanda pikipiki iliyompeleka mpaka posta ofisini kwake. Kila aliyemuona aliangalia chini. Kuna barua yako. Sentensi hiyo ilimshtua kutoka mapokezi. Ahmed aligeuka na kupewa bahasha ndogo ya kaki. Bosi anakuita, kaniambia ukifika upite ofisini kwake moja kwa moja. Mapigo yake yalibadilika, akaanza kupiga kwa nguvu kiasi kwamba jasho likaanza kumtoka. Hakuelewa apite ofisini kwake kwanza ama anyooshe ili kuitikia wito. Kutokana na mazingira alivyokuwapo, alijua kabisa hakukuwa na dalili nzuri. Hata hivyo alipiga moyo konde na kunyosha mpaka mlango wa bosi wake, akagonga na kuambiwa aingie ndani. Swali kukutana nayo ya bosi wake iliogopesha, kumaanisha hakukuwa na habari njema hata kidogo. Bosi wake hakuongea kitu zaidi ya kumuonyesha ishara akae kwenye kiti. Ahmed akafanya hivyo kwa adabu zote. Naona kazi imekushinda, barua yako umeipata? Zilikuwa ni tuhuma zilizoambatana na swali kwa wakati mmoja. Ndio nimeipata. Bora asingejibu chochote kile, kinywa chake Ahmed kilitoa harufu mbaya ya pombe. Hiyo ilizidi kumtia bosi wake hasira. Akapata jibu moja kwa moja kwamba Ahmed alikesha baki leo, na kama sio hivyo basi usiku wa jana. Umeisoma? Hapana. Ulikuwa unajua kwamba leo na kikao? Bosi ni shut up stupid. Nimekuuliza swali, jibu swali. Sauti ya mkuu wake wa kazi Mr. Kibangala ilienea chumba kizima. Akapiga meza kwa hasira. Ilionyesha ni kwa kiasi gani alikuwa amechukia. Ndio nilikuwa najua nina kikao. Kwa hiyo ukafanya makusudi kwa sababu ni rafiki yangu, si ndio? Listen Ahmed. Nina uwezo wa kubadilikia dakika mbili na usiamini. Kilichokufanya uchelewe ni kitu gani? Hapo Ahmed akatulia kidogo, mkononi alikuwa ameshika bahasha kubwa sana. Akawa anaifungua kwa anatetemeka na kusema kwamba aliamka asubuhi wakati yupo njiani akadondoka ghafla na kupoteza fahamu.
Akapangilia uongo kwa kana mwangalia bosi wake machoni, yupo serious kweli kweli. Uliondoka sababu ulikuwa umekunywa pombe. Ahmed, nanuka sije gongo, ulikuwa unataka uje asubuhi ukiwa hivyo kweli. Are you serious? Out of my office. Get out. Lakini boss, I said get out. Kimaanisha nimesema toka nje. Mzee Kibangala alifoka kwa hasira huku akiwa amesimama wima, amenyosha kidole kumaanisha kwamba Ahmed atoke nje ya ofisi hiyo mara moja. Hakuishia hapo, akamwambia endapo kama angeendelea kubaki mahali hapo angeitwa polisi na kuwekwa mahabusu. Ahmed hakuwa na la kufanya, alivyokuwa anataka kuzungumza kwa nia ya kujitetea haikuwa rahisi. Ikambidi asimame na kutoka nje, ambapo huko kila mtu alimshangaa. Ahmed, ni sauti ya Anet ndio ilimshtua baada ya kutoka nje. Badala ya kuitikia aligeuka na kumwangalia kwa macho yaliyokuwa yanatia huruma. Naam. Usijali bosi, ndivyo alivyo. Hapo alipo ana stress. Cha kufanya njoo kesho, atakuwa kashatulia tayari. Ameniambia nisirudi tena. Ahmed, nisikilize mimi ninachokwambia. Huyu mzee mimi namjua, nimefanya naye kazi hapa. Huu mwaka wa 9. Ninachokwambia njoo kesho umevaa vizuri. Ingia ofisini kwako kufanya kazi kama kawaida. Kweli ndio Ahmed. Na pole kwa kila kitu. Asante. Hapo hakuwa tena la kuongeza wala hata kuzungumza kitu kingine. Alichokifanya ni kutafuta pikipiki impeleke mpaka nyumbani ili apumzike. Njiani hakuacha kuzilaumu pombe. Basi bwana, kwani Roda Dennis anasemaje? Shida ya Roda Dennis haikuisha. Aliendelea kuteseka kilandalanda huku na kule akitafuta kiasi cha pesa alichokuwa anadaiwa na baba mwenye nyumba sambamba na mzigo wake kushikiliwa TRA alipe kodi. Ilikuwa ni lazima aukomboe ili maisha yake yaendelee. Kila rafiki yake aliyemtafuta alimtosa na kumchinjia baharini. Baadhi walimpa pole, lakini wengine walimsaidia kwa kumtumia pesa, hiyo haikutosha. Mtu wa pekee ambaye aliamini kwamba atakitoa kitanzi shingoni mwake ni Yusrat peke yake. Aliamini kwa asilimia 100, lakini cha ajabu alivyomtumia message alijibiwa kwamba hatoweza kumsaidia kwa sababu pesa hizo hana. Akazidi kumpigia zaidi na zaidi, lakini wapi. Mwisho wa siku simu zake hazikupokelewa. Kwa hasira akatuma message ya kwamba angesema kila kitu kuhusu siri nzito ya watoto mapacha, lakini hilo pia lilikuwa bure. Lazima nipajue kwake na hata nikoma naenda kuharibu. Siku hiyo pia kufanya jambo hilo, mikakati ya kuanza kupasaka kwa Yusrat ikaanza mara moja. Hilo halikuwa tatizo, akamtafuta msichana mmoja rafiki yake anaitwa Shakira, akiamini kabisa kwamba ni lazima atakuwa anapajua. Yusrat nilisikia anaishi Kibangu, lakini sijawahi kufika kwake. I said na shida naye sana. Kwani namba zake hauna? Ana shida ya kupajua kwake. Mpigie simu kuelekeza. Sitaki kumpigia. Sawa, ngoja nikupe namba za dada mmoja hivi. Anaitwa Maserina. Ndo nani? Ndo mtu wa karibu anayepafahamu kwake. Kama sio huyo basi atakupa mtu mwingine. Sawa, asante. Nitumie namba zake. Na kutumia. Mchakato wa namba ukaanza mara moja, hazikupita dakika 2 akawa tayari amepewa namba za Maserina. Bila kupoteza muda akampandia Yohana na kumueleza shida yake. Hakutaka kuzunguka mbuyu na kuleta hadithi nyingi. Ubungo Kibangu, ngoja nikuandikie kwenye message. Nipo kwenye kelele hapa. Shukrani sana, shukrani mno. Maserina akawa amemuuza mwenzake bila kujijua. Laiti kama angejua angempigia simu kwanza Yusrat na kumwambia kinachoendelea. Bila kupoteza wakati akashika simu vizuri na kuanza kuandika akitoa ramani ya kufika anapoishi Yusrat. Mchana huo huo Roda Dennis akawa ametafuta daladala mpaka Ubungo, ambapo hapo ili iwe rahisi kwake akamtafuta pikipiki na kumwelekeza moja kwa moja dereva. Hapo napafahamu sister, panda mchuma tuende, shika element. Jambo hilo lilimfurahisha sana Roda, akatamani kufika mapema. Hata hivyo haikumchukua muda mrefu akawa ameshawasili nje ya geti la rangi jeusi. Akachukua simu yake na kuangalia maelezo. Yes, ndo hapa hapa kaka. Akateremka kwenye pikipiki na kumpa dereva ujira wake, akatembea mpaka geti na kugonga mara moja. Alipoangalia vizuri akagundua kwamba geti hilo liko wazi. Akaingia taratibu mpaka ndani ya uwanja, akaona gari limepaki nje. Akatembea doado mpaka mlangoni, hapa aligonga na kusubiri, ambapo baada ya sekunde kama 3 hivi akatokea msichana mdogo wa makamu. Shikamoo, marahaba, nimewakuta wenyewe. Mama yupo, baba yupo, karibu ndani. Dada wa kazi baada ya kumuita bosi wake Kanza, akamkaribisha Roda Dennis ambaye alipitiliza mpaka ndani. Vitu vya gharama alivyokuta ndani ya nyumba, akapata jibu tosha kwamba Yusrat asingeshindwa kumsaidia kiasi cha pesa alichokuwa anakihitaji. Ni ya kufika hapo ilikuwa ni lazima atumbue jipu, na kama mbwai achiwe mbwai, na ikiwezekana urafiki ufe siku hiyo hiyo. Kifupi siku hiyo alikuwa mahali hapo kwa shari. Ah, Roda, Yusrat akapigwa na bumbuazi la wazi wazi kabisa. Hakutegemea kuona ugeni kama huo nyumbani kwake. Kilichomfanya shangae sio kumwona Roda, kilichomshtua kajuaje anapoishi. Nani kamwelekeza? Ndio mimi. Roda kajibu bila hata kucheka, ili maanisha kwamba hakukuwa na dalili yoyote ile ya amani eneo hilo. Nitaka nikupigie leo ili iweje? Nikutumie pesa unayotaka.
Hasina shida na pesa, kilichonileta hapa nataka kumwambia mume ukweli wote. Baada ya kumaliza sentensi hiyo, ghafla mlango ukafunguliwa na kila mtu aligeuka. Roda akashtuka. Yusra akahisi kama vile mapigo yake ya moyo yamesimama kwa muda. Basi bwana Ahmedi hasira zilimpanda katika kiwango cha juu kabisa. Akaanza kutetemeka kama mgonjwa mwenye homa ya usiku. Hali hiyo ilikuwa ni mbaya sana. Kitendo cha bosi wake kumfokea kama mtoto mdogo ndio kilimfanya ahisi uchungu wa ajabu. Mbaya zaidi, barua aliyoisoma ilimfanya ahisi kuchanganyikiwa. Alikuwa ameshasimamishwa kazi kwa muda usiojulikana. Hakuelewa angefanya nini bila kazi. Mbele yake aliona giza kubwa. Akiwa juu ya pikipiki aliwaza vitu vingi sana. Sura ya mkewe Yusra ikamjia kichwani, moyo wake ukazidi kumuuma. Baada ya kuungaunga matukio, akapata jibu la kwamba kila kilichotokea Yusra ndiye aliyesababisha, kwa sababu bila kuchepuka huenda asingeenda kunywa pombe na matokeo yake kusimamishwa kazi. Hiyo ilimaanisha lazima mueleze siku iliyopita alikuwa wapi na nani. Kiufupi, hasira zote siku hiyo zingeenda kumwangukia Yusrat. Pikipiki ikazidi kupepea mpaka alipokuwa amefika kwake Ubungo Kibangu. Alivyosimama akamlipa dereva ujira wake na kuanza kutembea kwa kasi. Aliomba sana Mungu amuepushe kwa sababu hasira zake zilifanya mpaka macho yake yabadilike rangi, yakawa mekundu kama mtu aliyevuta cha Arusha. Kwa kasi akafungua mlango. Sina shida na pesa tena. Kilichonileta hapa nataka kumwambia mume ukweli wote. Hiyo ndio sentensi aliyokumbana nayo Ahmed baada ya kufungua mlango na kuingia ndani sebuleni. Roda alikaa kimya baada ya Ahmed kutokeza. Shikamoo shemeji. Roda akasalimia. Wakati huo Yusra atakuwa anatetemeka kahisi kama mwili wake umeparalyze. Akatamani ardhi ipasuke aingie ndani mfunike. Ukweli gani unataka kuniambia? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Ahmed kwa kihema kwa jazba, mikono yake ilikuwa inatetemeka, macho yake yalikuwa yanazidi kuwa mekundu. Hatari na nusu. Kama siku hiyo Yusrat angepima mapigo ya moyo yangeonyesha anadunda mara 700 kwa sekunde. Ofiri Mtanda akashindwa kuongea wala kumeza mate. Kitendo cha Roda Dennis kutaka kuropoka kuhusu siri ya watoto mapacha mbele ya Ahmedi ingemaanisha kwamba uhai wake ungelikuwa ni 20% kuishi, kwani alimuelewa sana Ahmedi. Dalili za kupigwa kipigo cha mbwa koko mpaka pasuke zilikuwepo mbioni kutokea siku hiyo. Hakuelewa sura yake angeweka wapi baada ya hapo. Kimoyomoyo alimwomba Mungu wake Roda Dennis asiropoke chochote kile. Akapiga dua zote alizozijua yeye na kusikiliza. Ahmedi akasema basi macho yake yalikuwa ni mekundu kwa ile sentensi aliyoongea Roda ilimweka njia panda. Anataka kujua ni kitu gani mkeo amefanya. Shemeji, Roda kaita na kumwangalia Yusrat. Akaona namna gani alivyokuwa na haha na kutetemeka. Mbali na hapo alitia huruma, akawa ni mdogo ghafla kama kidonge cha Piriton. Mkeo nilimkopesha pesa mwaka juzi kipindi yuko dukani pale Kariakoo, alivyo shilingi ngapi? Ahmed akamkatisha kutaka kusikia stori nyingi za abunuwazi na hadithi za hapa na pale. Milioni 2. Ikawaje? Wewe hiyo milioni 2 ilikuwa ni ya nini? Swali likamlenga Yusrat ambaye hakuamini kama so hilo limepinduliwa. Hiyo ilimaanisha na yeye ajiongeze ili kuepuka kikombe kinachomkabili. Niliibiwa pesa masaa pale dukani mume wangu, nikaogopa kumwambia baba, ndo nikamwomba Roda nikopeshe. Yaani uliibiwaje? Baby sijui itakuwa chuma ulete. Chuma ulete ndo nini? Ahmed akawa ametaka ufafanuzi kidogo. Mazingira ya kishua na ya geti kale aliyokuwa amekulia hakuelewa nini maana ya chuma ulete. Ni mambo ya kishirikina baby, nguvu za giza. Yaani nini? Mbona sikuelewi? Sijawahi kuona mimi mchawi anaiba pesa. Walikuja usiku au? Asio hivyo baby, kumbe ni nini? Siku hiyo Sirati alikuwa ameulizwa maswali kama polisi. Hakutofautishwa na mtuhumiwa ambaye alikuwa yuko kizimbani anajibu mashtaka. Ikabidi kwa utaratibu na utulivu aanze kuelezea jinsi chuma ulete inavyokuwa. Akasema na pesa inavyokuwa imechanganywa na zingine zinachukuliwa zote. Kwa Ahmed ilikuwa ni vigumu kuamini vitu kama hivyo, lakini hakuwa na jinsi, ilibidi aitikie tu ili asifanye mambo ya marefu. Jina lako nani? Swali hilo aliulizwa Roda. Mimi naitwa Roda Dennis. Hiyo pesa nitakulipa mimi. Leo nina kiasi kidogo cha pesa, nitakupa 500,000. Hiyo nyingine tuwasiliane. Naomba usimsumbue mke wangu. Nimekuelewa shemeji. Kwa hiyo Sirati ilikuwa ni kama mazingaombwe kwake, kwani jambo kama hilo hakulitegemea hata kidogo. Moyo wake ulipiga samasoti kwa furaha baada ya Ahmed kuelekea chumbani. Ahmed hakuwa na jinsi, ilikuwa ni lazima alipe deni la mkewe ili kuepuka fedheha. Hata siku moja hakutaka mkewe adhalilike, na ndio maana akaamua kulivaa jambo hilo kama la kwake. Ni mkewe, angefanya nini sasa? Ilibidi acheze nafasi ya mume, na ndio maana anaingia chumbani akanyosha moja kwa moja mpaka kwenye kabati ambapo huko alivuta drawer la chini alipoweka pesa za akiba kwa ajili ya Yusrat na yeye. Kwa hesabu ya haraka haraka alikumbuka alikuwa ameacha shilingi milioni 1.5.
Lakini ilibaki 900,000 kwa sababu Yusrat alikuwa ametoa pesa za matumizi ya watoto. Kitu cha kuvuta kilimfanya ayatumbue macho yake kama mjusi aliyebanwa na mlango. Hakukuwa na pesa yoyote ile. Akajipa moyo na kuzani huenda kabati la juu yake, akafanya hivyo, lakini hakukuwa na pesa pia. Mapigo yake ya moyo yakaanza kuongezeka zaidi kudunda. Yusrat! Sauti ilitoka ikafika mpaka sebuleni, Yusrat akaelewa ni maana yake. Kitendo cha kuitwa jina lake kamili kilimaanisha Ahmed amechukia sana. Akamtizama Roda kwa macho ya wasiwasi kisha kuanza kutembea akaingia mpaka chumbani. Aliyoyaona akajua tayari amekwisha. Milango ya makabati yalikuwa wazi, madro yalikuwa yamevutwa vutwa, tayari alishajua nini kitu gani ambacho ameitiwa. Pesa ziko wapi? Lilikuwa ni swali la kwanza kuuliza Ahmed huku akiwa amekunja ndita, anamtizama Yusrat kwa macho makali. Pesa? Haikujulikana kama alikuwa ameuliza na yeye swali ama alikuwa hajasikia vizuri. Ahmed hakujibu, akabaki akiwa anamtazama akiamini kwamba swali hilo alilokuwa ameuliza limeeleweka kwa sababu aliuliza kwa sauti. Ndio maana akaendelea kumwangalia akisubiri jibu la wapi pesa zilipo. Pesa mume wangu nilimtumia shangazi, alipata shida. Mtoto wake alikuwa anatakiwa kufanyia operation ya moyo, nikamtumia samani, lakini sikukwambia mume wangu. Kilichozungumza Yusrat kilikuwa ni cha kubuni tu, alifanya hivyo akiwa katika harakati za kujitetea ili msalaba huo wa moto usimwangukie. Hapo alipo alikuwa anazidisha makosa na alikuwa ameshaelewa kilikuwa ni kifo cha nyani, miti yote imeteleza siku hiyo. Unasemaje? Ahmed akauliza kwa mshangao ulioibua hasira zingine. Mtoto wa shangazi alilazwa, nikamtumia kwa ajili ya matibabu, hakuwa na pesa ya dawa. Tayari Yusrat akawa amechanganya mlenda na kachumbali, akawa ameongea vitu viwili tofauti. Mbona sikuelewi? Yusrat, pesa ziko wapi? Mume wangu, ninachotaka kujua pesa ziko wapi? Bebi, nilishakwambia zilipo. Kitendo cha kuongea hivyo akaanza kurudi kinyume nyume kama gari la mizigo lililofeli mlima Blake. Hiyo ni kutokana na Ahmed kuanza kumfuata. Kuendelea kusubiri hapo ingemaanisha kipigo chake kingekuwa ni cha pakashume. Hilo ndilo lilikuwa linaenda kutokea kwa sababu Ahmed alipandwa na hasira ajabu. Alivyounga matukio ya kufukuzwa kazi, kupiga simu jana yake kwa Yusrat hayupo nyumbani, na vile vile pesa kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Au unataka kuniambia chuma ulete alikuja mpaka humu chumbani, si ndio? Akachukua na pesa eh? Ahmed akauliza huku akiwa anamsogelea Yusrat. Chumba hiko kilikuwa ni kikubwa na ndio maana Yusrat aliweza kurudi kinyume nyume. Akajikuta amejigonga kupu kwenye mlango wa bafuni. Hapo hakuwa na jinsi zaidi ya kuingia bafuni na kujifungia kwa ndani na funguo. Yusrat, toka huko bafuni, uniambie pesa zilipo. Kuanzia hapo Yusrat hakuongea chochote, kila alibaki bafuni akitamani kila kitu kibadilike. Aliogopa kiasi cha kutosha. Alichokifanya Ahmed ni kutoka mpaka sebuleni. Roda, abe shemeji, ngoja nikupe namba zangu za simu, tuwasiliane. By next week nitakutumia nusu ya pesa zako. Samahani kwa usumbufu. Usijali shemeji, ni mambo ya kawaida. Ilikuwa nimemsamehe, sema kuna mambo ambayo amenikaba kweli kweli yani. Nipigie simu next week. Sawa, asante. Niagie kwa Yusrat eh? Ahmed hakujibu kitu. Alichokifanya ni kuingia jikoni na kuangalia watoto wake walivyokuwa wananyonyeshwa maziwa ya kopo. Wakitoka hapo unaenda kuwalaza au? Ahmed akamuuliza Adima. Ndio baba. Hakikisha wanashiba. Hawajakusumbua? Hapana baba. Akija mtu kuniulizia mwambie sipo. Ahmed alipomaliza kutoa maagizo haya akawa ameshusha pumzi ndefu na kuangalia mlango wake wa chumbani. Akatembea na kunyonga kitasa. Alipokuwa ameingia kumkuta Yusrat kumaanisha kwamba bado yuko bafuni. Alipojaribu kufungua mlango ukawa bado umefungwa. Yusrat, fungua mlango. Ahmed, siwezi, sitaki. Kwa nini? Utanipiga. Yusrat alijibu kwa kwikwi, alikuwa tayari analia. Kwa nini nikupige? Ahmed, siwezi kufungua. Naomba ufungue tuongee tafadhali. Sitaki, siwezi, niache nikae humu. Hakukuwa na dalili yote ya Yusrat kutoka bafuni. Alichokifanya Ahmed ni kutoka chumbani akabeba funguo za gari. Hadi manatoka, make sure mama yako anakula sawa. Sawa baba, njoo nifungulie geti. Kiukweli alimpenda sana Yusrat. Sababu alielewa ni wapi wametoka. Kuendelea kubaki nyumbani ingemaanisha kumjeruhi vibaya sana mkewe. Ndio maana alikuwa anataka kukaa sehemu iliyotulia, ikiwezekana mtafute Benjamin Ngoi, amueleze kila kilichotokea ili apate ushauri. Akiwa anageuza gari akachukua simu yake na kuanza kutafuta namba za rafiki yake huyo ili walau apate ushauri. Haya, mlimbwende wetu vipi? Tangu aonane na Ahmed hotelini mahusiano yao hayakuwa mazuri tena. Kuna vitu vingi alikuwa anavikumbuka, mapenzi yao ya dhati waliokuwa nayo chuoni Makumila. Hata hivyo Ahmed alikuwa ndio mwanaume aliyekuwa amemuonesha mapenzi ya dhati. Vitu vingi sana vilipita kichwani mwake, akawa anatafuta kila sababu ili aachane na Dr. Sajo. Japokuwa Ahmed alikuwa tayari ni mume wa mtu, lakini hilo hakulijali.
Aliamini Ahmed ni wake na hivyo ndivyo walivyoaidiana tangu akiwa anasoma chuoni Makumila. Dr. Saju hakujali hilo. Nilishakwambia siwezi kurudi Afrika Kusini. Subiri kwanza nikae na wazazi wangu, alafu bado kuna upelelezi unaendelea. Tangulia tu mimi nitakuja. Hiyo ndio ilikuwa ni majibu ya Hajilati. Tena hakuongea kwa ustaarabu. Alimwambia Dr. Saju kwa kufoka na hasira. Hakumchukulia tena kama zamani. Kwa wakati alimuona kama kaka yake tu, bali na hapo hakuwa na hisia naye tena. Akatumia kigezo cha kwamba ana kesi anatakiwa akamilishe ushahidi ili Florian Frederick pamoja na watu wake waliokuwa wanahusika kutaka kumuua wawekwe mikononi mwa sheria. Siku hiyo Hajilat alilia kama mtoto mdogo baada ya kuonana na Florian Frederick mahabusu. Hakutaka kuamini kama mwanaume huyu ndiye aliyekuwa amemuuza na kutaka kumuua. Moyo wake ulimchoma kama pasi ya mkaa. Ndio yeye. Hajilat alizungumza kwa kana bujiko na machozi, akakumbuka kila kitu kilichotokea nyuma. Akawa kama anaangalia mkanda wa filamu wa kutisha, akajiona alivyokuwa anasafirishwa na kuchoma madawa ili alale. Sio hivyo, tulikumbuka sasa kama amepigwa akalia na kushindwa hata kuendelea kuongea. Akabaki analia machozi, kuna kama dudu lilikuwa linamkaba kooni hivi na ndio maana akashindwa kuongea kitu tena. Usilie dada, futa machozi. Sergeant Abdalla Mafuta aliyekuwa na jezi ya kipolisi akaonekanika kuguswa na mkasa huo, akampa kitambaa ili ajifute machozi. Ikaonekana kama amechochewa, akazidi kulia zaidi. Historia ya Hajilat kama ingeandikwa vitabuni na waandishi maarufu kama wakina Joji Daktani na wakina Fabian Babuya, basi wangeuza nakala 100 kwa siku. Mkasa wa Hajilat ulikuwa ni wa aina yake. Kila aliyekuwa ndani ya chumba hicho alikaa kimya akisikiliza wengine ambao walikuwa wameshindwa kuvumilia. Kamanda wa kituo cha polisi Oysterbay Neema Masudi na yeye pia alikuwepo, akashindwa kujizuia akatoka nje. Huyo mtuhumiwa kesho apandishwe mahakamani, faili lake liende mahakamani. Kamanda Neema Masudi alitoka huku nyuma akiacha maagizo hayo, na hilo halikuwa ombi bali ni amri. Sawa mkuu. Hilo likaisha, kilichotakiwa ni utekelezaji tu na si vinginevyo. Bila kujua kwamba nyuma ya kila kitu kuna mwanamke hatari aliyesuka mipango hiyo na yupo hai, anaitwa Spora Travis. Tukirudi kwa Ahmedi bwana, kuweza kukana dukuduku hilo ndani ya kifua chake ilikuwa ni lazima apate ushauri wa jinsi ya kulitatua. Akumficha Benjamin Ngoi, akamwambia kila kilichotokea kuhusu ndoa yake mpaka alivyokuwa amefukuzwa kazi na misukosuko yote. Jambo hilo likamshangaza sana Benjamin Ngoi na alisikitika kwa wakati mmoja kwa sababu alimchukulia Ahmedi kama ndugu yake wa damu. Pole ndugu yangu, ni changamoto kwenye maisha, usiumie sana. Kubali kwamba lishatokea. Kingine wazungu wana msemo unaosema what doesn't kill you makes you stronger. Benjamin akaanza kutoa risala. Alafu kitu kingine Ahmedi, kama unahisi pombe haikufai, achana nayo. Sio lazima unywe. Ndio maana leo nataka ninywe soda. Sijakwambia uache, kama unahisi haikufai acha ama punguza. Najitahidi kuacha. Sasa utanisaidiaje? Kwenye lipi, kazi ama familia? Yote. Well, kwenye familia sio mzuri sana kwa sababu sijaoa bado. Ingawa nina mawazo tu ya hapa na pale. Benjamin Ngoi siku zote alikuwa amepewa busara. Katika suala la kutoa ushauri, mwanaume huyo alikuwa ni nambari 1. Hakuwa mtu mzima sana, ila alikuwa ni kijana makamu kati ya miaka 27 hadi 32. Wengi aliamini karama hiyo alipewa na Mungu. Na kusikiliza Benja. Usimfuatilie mkeo. Mwache awe free. Give her freedom. Kwanza unamfuatilia ili upate nini? Ngoja nikwambie ukweli. I have a girlfriend. Nipo naye mwaka wa 4. Sijawahi kushika simu yake wala kumfuatilia fuatilia. Inawezekana vipi hiyo? Kwa sababu sitaki stress. Najua nikishashika simu yake kuna vitu ambavyo sivipendi nitakuta kwenye simu yake, nitaumia. Ngoja nikwambie kitu Ahmedi. Kuna vitu kama unaweza kuviepuka, epuka kushikashika simu ya mkeo. Hakuna kitu kinachovunja mahusiano kama simu. Ni kweli. Siku hiyo Ahmedi akawa yupo darasani, anasikiliza somo, yupo makini kabisa na chupa yake ya Coca-Cola mezani. Hakuwa na uhakika kama angetekeleza aliyokuwa anaambiwa ama atarudia tabia yake ile ya kumchunguza mkewe, maana wivu wake haukuwa na kipimo. Na rafiki yangu mmoja nadhani unamjua. Yupi huyo? Alikuja kwenye harusi yako. Nilishawahi kukuambia ni rafiki yangu, ni daktari yupo South Africa. Alikuwepo kwenye harusi yako. Alikuwepo? Ndio. Sasa na ana demu wake wa kibongo hivi. Anamzingua kishenzi yani. Atakuja leo hapa na demu wake. Leo ndio muda sio mrefu ataingia hapa. Jamaa kafa kaoza kwa hiyo demu. Aliniambia akisikia siku huyo mwanamke anamchiti ataua mtu. Hasa atamuua nani? Demu au huyo jamaa atakayemchukulia. Lakini jamaa ana haki ya huyo demu anaweza ile balaa mwanangu. Acha bwana.
Alafu sasa anaswaga, ana sura nzuri, ni short jamaa kachagua mwanangu. Utamwona mwenyewe. Ahmed akawa na hamu ya kumuona mwanamke huyo mlimbwende aliyemwagiwa sifa. Stories hapa na pale zikaendelea kama kawaida. Benjamin Ngowi akasimama huku akiwa ameshika simu yake mkononi kumaanisha kwamba ilikuwa inaita. Alivyorejea baada ya dakika moja akamwambia kwamba wageni wake tayari wamefika, wapo nje, hivyo anaenda kuwapokea. Mawazo ya Ahmed bado alikuwa kwa mkewe tu, moyo wake ulikuwa ukiendelea kumuuma. Alimpenda sana Usiati, lakini kwake ilionekanika kama fungu la kukosa. Akiwa katikati ya mawazo mengi, nyuma yake ilisikia kelele nyingi sana. Ya moja kati ya sauti amesikia ilikuwa ni ya Benjamin Ngowi. Moja kwa moja akajua wageni hao tayari walikuwa wamefika, lakini hakutaka kugeuka nyuma, akaendelea kuwapa mgongo tu. Kabla ya sekunde kuisha, Benjamin akawa amefika mezani. Ahmed, huyu rafiki yangu anaitwa Dr. Sajo. Dr. Sajo, meet my friend Ahmed. Benjamin akatoa utambulisho mfupi na kusimama kwa sekunde ili atoe mkono. Wakapeana mikono huku wote wakitabasamu. His fiancé akimaanisha kwamba mchumba wake. Moyo wa Ahmed ukapiga pa. Hey, akahisi kama vile yupo ndotoni. Mwanamke aliyemwona mbele yake alimuogopesha. Bado hakuamini macho yake kama aliyemwona mbele yake ni Hajirati. Akajikuta akiwa anamwangalia bila kuongea chochote kile. Hajirati ndio usiseme, alihisi kama vile damu yake imeacha kutembea kwa muda, akabaki akiwa ameganda kama sanamu, anamtizama Ahmed. Hatari na nusu. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa uliojenga sura tofauti kwa watu hawa wawili ambao walishawahi kuwa wapenzi miaka kadhaa nyuma iliyopita chuoni Makumila. Kila mmoja alikuwa anawaza vitu vyake kichwani. Hajirat alikuwa anahisi kama vile ameishiwa nguvu za miguu kabisa, mapigo yake ya moyo yalimwenda mbio sana. Alibaki bado ameganda akimtizama Ahmed jinsi alivyokuwa bado mtanashati, tena mbaya zaidi alikuwa amenenepa, mashavu yametokeza, yamevimba, yakawa kama mimba za panya. Kitambi cha wastani kimetokeza, shati alilovaa lilionyesha hilo. Ngozi ya mwanaume huyo ilibadilika akawa mweupe kiasi chake, tofauti na alivyokuwa amemuona mara ya mwisho hotelini ama alivyokuwa chuoni Makumila. Kiufupi, Ahmed bado alikuwa ni handsome boy. Hajira kuishia hapo, moyo ukamuuma baada ya kuangalia kidole cha Ahmed akiona pete ya ndoa ilivyokuwa inang'aa ikionyesha kwamba bado ni mpya. Ahmed, huyu ndio yule shemeji yako. Benjamin Ngowi ilibidi aingilie katikati. Kuna kitu alianza kukihisi. Hiyo ni baada ya kuangalia chupa ya Ahmed ambayo ilikuwa na soda ya Coca-Cola. Akajua ni lazima Ahmed alichanganya konyagi ama kilevi chochote kile, kwani akishalewaga ni lazima pombe zake zimtume kwenye ngono. Hivyo ndivyo Ngowi Benjamin alivyokuwa mezani, na picha aliyoipata ni kwamba Ahmed amemzimia mwanamke huyo ambaye alishatambulishwa kama ni shemeji. Bila kuelewa historia ya watu hao wawili, kuingilia kati kulimfanya Hajira ashushe pumzi na kukosa amani. Japokuwa alikaa kwenye kiti, lakini mawazo yake yalikuwa kwa Ahmed. Mwanamume aliyetokea kumpenda kuliko yoyote yule chini ya jua la Mungu, na ndio maana alikunywa sumu kwa ajili yake. Hakuelewa ni kitu gani akifanye. Alikuwa katika giza nene ambalo asingeweza kuona nuru mbele daima, kwani Ahmed alikuwa tayari ni mume wa mtu. Ila hakujali sana kwa sababu aliamini kivyovyote vile atafanya juu chini ili siku moja awe wake, kwani hakuna linaloshindikana chini ya jua. Dr. Sajo hakuwa mwenye habari, japokuwa tabia za Hajirat zilimkera, lakini alipanga kwenda naye hivyo hivyo sambamba, akiamini kwamba ipo siku moja ambayo haina jina mwanamke huyo angebadilika na kuwa kama zamani. Alikuwa yupo radhi kuvumilia hata ingemchukua miaka mingapi. Hakuhisi kabisa kama mwanaume aliyekuwa jirani yake ndiye mkandarasi wa penzi lake kuyumbishwa. Hata hivyo hakutaka kulikuza jambo hilo na kumfaidisha kila mtu. Ndio maana mtu wa kwanza kumwambia tatizo hilo alikuwa ni Benjamin Ngowi tu, akiamini ndiye mtu pekee mwenye busara na msili ambaye angempa ushauri wa kitu gani akifanya. What do you prefer? What's your name again? Akimaanisha kama unatumia nini, jina lako nani tena? Swali hilo lilimlenga Ahmed kwa sababu muda wote alionekanika kimya, hakuchangamka hata kidogo. Hiyo ikamlazimu Dr. Sajo atake kumdadisi. Hata hivyo upole wa Ahmed ulimvutia kwa kiasi cha kutosha. Hapo ndipo akapata wazo la kwamba ikiwezekana mwanamume huyo asimamie harusi yake. Are you married? Akamaanisha umeoa? Ilikuwa ni swali jingine la nyongeza lilokuwa limemlenga Ahmed hata kabla hajajibu la kwanza. Hiyo ikamfanya ababaike na kutoelewa ajibu lipi, anze na lipi. Akatulia kidogo na kujibu swali la kwanza akisema kwamba kichwa kinamuuma na muda wote ule angeaga na kuondoka zake. Swali la pili akaitikia ndio ameoa na ana watoto tayari. Jibu hilo kwa Hajirat likawa ni kama bomu lilikuwa limelipuka ghafla, moyo wake ukamchoma kama pasi. Akatamani kulia lakini akajizuia.
Alihofia angeruhusu machozi yake kungeibuka maswali mengi sana, hasa kutoka kwa Dr. Sajo. Ahmedi hakuwa mwenye raha hata kidogo. Kuna vitu vingi sana vilikuwa vinamsumbua sana kichwani. Aliwaza kuhusu kibarua chake kilichoota nyasi na kingine juu ya mke wake kumzingua. Hata hivyo, uwepo wa Ajira ulimfanya ajisikie hali ya utofauti. Hiyo ilimfanya akose raha ya maisha. Alivyoangalia saa yake mkononi ilisoma saa 5 usiku tayari. Ilikuwa ni lazima awahi nyumbani ili kesho yake asubuhi na mapema awahi kazini kama alivyoshauriwa na Aneti. Hapo hakutaka kupoteza wakati, akamtazama Benjamin. Mimi naona niwaache, sijisikii vizuri. Naomba mniruhusu nikapumzike. What is he saying? Anasema nini? Dr. Sajo akataka kufafanuliwa kwa Kiingereza. Akaenda kujua Ahmed alikuwa anazungumza nini. Benja aligeuka siku hiyo kuwa mkalimani wake. Akatafsiri jambo hilo likamfanya Dr. Sajo achukie, kwani alipenda Ahmed abaki mahali hapo. Akaomba akae kidogo, lakini Ahmed alisimamia msimamo wake akitumia ndoa yake kama ngao na gia kuondoka. Akaingiza mkono mfukoni na kutoa funguo za gari, akatembea na kutoka nje bila hata kumwaga Ajirat. I want to susu. Nahitaji kukojoa. Ajirat naye akawa amesimama. Hakuwa na nia yote ya kwenda msalani, lengo lake lilikuwa ni moja tu, kumfuata Ahmed kwa nyuma. Akapiga hatua mbili mbili mpaka nje ambapo huko alianza kutazama huku na kule, akamwona Ahmed akiwa anafungua mlango wa gari, akatembea haraka haraka na kumshika bega. Ahmed. Ajirat akaita kwa upole kwa kumtizama Ahmed machoni. Yes. Nilikosea nini? Mbona siku ile nipa namba feki? Ahmed, kweli tumefikia huko kweli? Ajirat alilalamika akikumbuka siku waliokutana hotelini akamwomba Ahmed namba. Hatimaye namba hiyo haikuwa hewani miaka nenda rudi. Hiyo ikamfanya agundue moja kwa moja ya kwamba alipewa namba za treni. Ajirat, naomba niende tafadhali. Ahmed, nimekukumbuka sana. Hata mimi, lakini acha tu ibaki kwa historia. Useme hivyo Ahmed. Unataka niseme nini? Bado naishi kwenye moyo wangu. Hapo Ahmed alitabasamu na kuangalia pembeni kwa mapozi. Haikueleweka kama alikuwa anacheka kwa dharau ama nyodo. Unanichekesha ujue. Si una jamaa yako? Ndio ninaye, lakini sifurahi mapenzi. Hilo sio swala langu mimi. Ahmed, please. Hapo Ajirat akawa amezungumza kwa hisia kali sana. Moyo wake ulimuuma, lakini hakuwa na jinsi. Hakujali Ahmed akamchukuliaje, lakini ili mradi kashautua mzigo ambao ulikuwa unamsumbua moyoni mwake. Hiyo ikawa haitoshi, akamsogelea Ahmed karibu kabisa na kumpiga busu shavuni. Nakupenda Ahmed, daima nitakupenda. Hapo Ahmed hakujibu chochote, kila kaingia ndani ya gari akaliwasha na kuondoka zake kurejea nyumbani kwake. Akiwa anatafakari maneno ya Hajirat kama yalikuwa na ukweli ama ni usanii tu na kajanja za bongo. Ghafla tukio la Florian Frederick likamjia kichwani siku moja wakiwa kwa kantini chuoni Makumila, alivyomnyonya mate mbele yake. Wanawake wengine bana. Ahmed akajisemea huko akiwa anaangalia side mirror ya nje hakikishe kama hakuna gari ili aingize gari barabarani. Kwani Florian mwenyewe anasemaje? Ukimya wa Florian Frederick ulizua maswali mengi kichwani mwake kiasi kwamba alikosa raha ya maisha. Simu za mwanaume huyo hazikuwa hewani, wasiwasi ukawa ni mkubwa sana. Aliamini kitendo chake cha kuwasili nchini Tanzania angepigiwa simu, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa. Akajipa moyo huenda atapigiwa simu ama kutumia ujumbe kwamba Florian Frederick amefika salama, lakini wapi, haikuwa hivyo. Miezi kadhaa ikapita, hapo ndipo taa nyekundu ikawaka kichwani mwake kwamba ni lazima Florian wake amepatwa na tatizo kubwa, kwa sababu haikuwa kawaida mwanaume huyo kukaa kimya kwa kipindi kirefu namna hiyo. Bali na hapo alimisi mwanaume huyo kitandani kwa sababu ile alikuwa ni fundi na hodari kwenye 6 kwa 6. Hiyo ikazidi kumfanya hataki kujua nini kinaendelea. Au kapata malaya wa Kitanzania kampagawisha. Spora Teves akajiuliza maswali lukuki yaliyokosa majibu. Kukaa kimya bila kuchukua hatua yoyote kusingeleta majibu ya kinifu. Hapo ndipo akapata wazo la kumtafuta mwanaume mmoja hivi, gaidi anaitwa Tiger. Akiamini kwa kumtumia mtu huyo angepata jibu lake ndani ya masaa yasiyopungua 44. Spora Teves siku zote alipenda kukaa kiasarasara. Huenda kuishi sana ugaibuni kulimfanya ajenge mazoea hayo ya kukaa nusu uchi. Ungebahatika kuitwa nyumbani kwake ungezani huenda na kutega, kumbe hakuwa na mpango huo. Wanaume wengi walipata tabu sana. Siku hiyo akiwa na chupi peke yake tu ndani, huku akiwa amejifunga mtandio kiunoni, juu amevaa sidilia, akamtafuta Tiger hewani, akimwambia kwamba anamhitaji nyumbani kwake mara moja. Sasa hivi ndio, njoo nyumbani kwangu. Hilo halikuwa tatizo. Alichokifanya mwanamke huyo ni kuwataarifu walinzi wake kuhusu ugeni wa Tiger, hivyo wasimhoji maswali mengi. Baada hapo akaendea jokofu na kuchukua pombe kali akamimina kwenye glasi na kujitupa juu ya sofa.
Sio siri mwanamke huyu alikuwa ni tajiri na mwenye pesa chafu. Hilo ilitokana na harakati zake za kufanya dili chafu za kuuza madawa ya kulevya na mara nyingine silaha za moto pale ikibidi. Urembo wake ulikuwa ni tofauti na roho yake. Spora Travis jambo la kuwa kwake lilikuwa ni jambo la kawaida sana. Yaani ilikuwa ni sawa na kuweka kikombe cha chai mdomoni. Haikuchukua dakika nyingi sana akasikia geti lake lilikuwa linafunguliwa, akajua bila shaka atakuwa ni Tiger. Akatembea mpaka dirishani. Kwa kuwa alikuwa juu gorofani, alikuwa ameweza kuliona gari la Tiger linaingia. Hiyo ilimfanya ashushe ngazi mpaka sebuleni akafungua mlango. Karibu ndani. Tiger akaishia kumwangalia na kummeza mate ya matamanio. Alikuwa ni mwanaume rijali na ndio maana alisisimka. Mwili wa bosi wake Spora Travis ulikuwa na mvuto wa aina yake na ulimpandisha moli kwa kiasi cha kutosha. Karoti yake ikaanza kusimama taratibu, lakini akili yake akaihamisha haraka sana, kwani alijua hapo kusingelikuwa na ngono bali alitiwa kazi. Kuna kazi nataka nikupe. Spora Travis hakutaka kuleta story nyingi, akaenda moja kwa moja kwenye pointi ya msingi. Kazi gani madam? Nahitaji uende Tanzania ukamtafute Florian Frederick. Nina uhakika kuna tatizo limempata. Lini? Swali zuri. Leo jioni nitakuwekea pesa kwenye akaunti yako. Lakini Tanzania ni kubwa, nitaanzia wapi? Unahitaji kazi ama hutaki? Nataka. Fika Tanzania Dar es Salaam. Nitakupa maelekezo ukifika huko. Sawa, nitaenda. Hapo Spora Travis akatembea mpaka karibu na Tiger, akamsogelea kabisa mpaka sikioni. Hakikisha unaenda leo. Akanong'oneza kwa sauti ya chini ya mahaba na kurudi kwenye sofa alilokuwa amekalia mwanzoni. Ikamfanya Tiger azidi kusisimka mwili, lakini hakuwa na jinsi, akakubali wito na kugeuza kuondoka zake. Bila kujua kwamba Spora Travis alikuwa na midadi ya kufanya ngono na nia ya kumsogelea sikioni ilikuwa ajiongeze mwenyewe, lakini akashindwa kufanya hivyo. Oho. Mbaya hiyo. Baby, baby. Mkono wake mmoja ulikuwa umeshika kona ya kitanda, mbuzi kagoma majanini, anatoa miguno puani. Haikufahamika kama ilikuwa ni raha zilikuwa zimezidi kipimo ama anaumia, lakini kelele ziliongezeka maradufu. Kiuno chake kilikuwa kimeshikwa vizuri tena kwa mikono miwili, anapelekewa majeshi majeshi. Ni upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Alichokuwa na kihisi hakikuwa ni kitu cha kuelezeka hata kidogo. Kiufupi alikuwa anahisi yupo angani, anaviangalia viumbe vyote kwa chini. Alisikia raha siku hiyo, na kitu kingine ni kwamba aliamini mambo yote yamekwisha kwa sababu aliyekuwa nyuma yake wanafanya tendo hilo. Aliyekuwa nyuma yake wanafanya tendo hilo lililohalalishwa kwao alikuwa ni mumewe Ahmed. Amepiga magoti anaendelea kukizungusha kiuno chake. Kuna mambo mengi sana alikuwa amehamisi kama hayo kipindi cha nyuma, na ndio maana akafanya kila jitihada na utundu wote ili amfanye Ahmed asahau yote aliyopita. Ndio maana baada ya hapo akageuka na kumtupa chali, akapanda juu yake na kuendelea kumzungushia kiuno. Ni kweli kwa wakati wa Ahmed alikuwa amesahau kila kitu. Kwake ulikuwa ni usiku mfupi na mtamu tangu aingie kwenye ndoa. Hakuelewa ni kwa nini Yusrat hakuwahi kumpa vitu kama hivyo adimu tena vipya. Sawa. Asubuhi ya saa 12 akashtuka kutoka kitandani, kwani alikuwa ameweka saa yake alarm tofauti na siku nyingine. Tuko upande mwingine wa simulizi. Vipi? Yusrat akauliza kwa sauti ya uchovu akiwa bado kitandani. Alishtuka kutokana na Ahmed kutoa mkono wake ambao ulikuwa kifuani mwake. Nawahi kazini. Si uliniambia ume? Ndio, lakini inabidi nikaombe msamaha. Acha nikajaribu kucheza karata dume. Na nitakuombea mume wangu. Mungu akupe wepesi. Ahmed akanyosha mpaka bafuni ambapo huko alipiga mswaki na kuoga, akafanya kila alilokuwa anatakiwa kufanya huko chooni, kisha akatoka na kuliendea kabati. Siku hiyo anataka kuwa mtanashati kuliko siku zote, na ndio maana akachagua shati jeupe na suruali nyeusi. Akavuta tai na kuweka kooni. Hilo alilijua kabisa kwamba akivaa kama hivyo anatoka chicha. Kwani kitambi chake cha wastani kilichochomoza kilifanya shati mbane kidogo na kufanya watu wajue kabisa mwanaume huyo anakula mambo matamu ya ndoa. Baby, baadaye, kazi njema mume wangu, na kuombea ufanikiwe. Ahmed akawa tayari ameshatoka, akatembea mpaka nje na kuingia ndani ya gari lake. Wasiwasi wake ulikuwa ni mkubwa akiwa yuko nyuma ya kompyuta yake, akakosa raha kabisa siku hiyo, hata kazi alizokuwa amezikuta kuweza kufanya kabisa. Akajua kwamba ni lazima bosi wake akija atamfokea kama mtoto mdogo. Hiyo ikamfanya ajawe na uoga. Wakati mwingine alitamani kuondoka na kuanza kujuta ni kwa nini alifika ofisini wakati tayari alishafukuzwa kazi. Hakutaka kabisa bosi wake aje amkute na kumfokea kama siku iliyopita. Muda wa kuingia bosi wake ulikuwa ni saa 2 asubuhi. Hiyo ilimaanisha zilibaki dakika chache awasili. Mapigo yake ya moyo yalizidi kwenda mbio kila dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele. Hatimaye saa 2 ikagonga Nusa baadaye amesikia sauti ya bosi wake ikiitikia salamu za wafanyakazi. Hapo ndipo akahisi mwili wake umemporomoka na kuwa mdogo kama mchanga. Akakosa nguvu kabisa, akaacha kubonyeza keyboard ya kompyuta na kutulia kama mtu ambaye alikuwa anasikilizia kitu fulani kutokea nje. Akasikia hatua za mtu zinakuja ofisini kwake, mlango ukafunguliwa. Ahmedi, unaitwa na bosi. Moyo wake ulipiga kwa nguvu, akajua kabisa anapoenda huko ni lazima bosi wake angemfokea kama kawaida. Hata hivyo alijikaza kisabuni na kupiga moyo konde, akanyonga kitasa na kutoka nje, ambapo alitembea mpaka mlangoni akagonga. Get in. Bosi huyo alipenda sana kutumia Kiingereza mara nyingi. Haikujulikana kama anataka aonekanike ni msomi ama alikulia sana nje ya nchi. Ahmed, uko smart sana leo. Have a seat. Tabasamu la bosi wake lilimfariji ingawa hakuwa na uhakika sana na hilo. Akakaa na kumsalimia kisha akashusha pumzi ndefu. Kuna emergency imetokea, unatakiwa kusafiri na ndege ya leo usiku. Kiufupi unatakiwa mkoani Kilimanjaro kesho asubuhi na mapema. You gotta be there for 2 months. Deal no deal. Akamaanisha kama unatakiwa kwa muda wa miezi miwili, unafanya kazi ufanye kazi. Ilikuwa ni jambo ambalo hakulitegemea na kwa wakati mmoja lilimshtua. Hakuamini masikio yake hata kidogo, na ndio maana akabaki akiwa na bung'aa tu. Hakujua aseme asante ama yupo tayari, na ndio maana akatafakari kwa muda. Deal, nipo tayari bosi. Kitu kingine Ahmed, punguza pombe. Usiendekeze, what you did yesterday was not right at all. It was very bad to me. Akamaanisha kwamba ulichokifanya jana kilikuwa hakikuwa sahihi hata kidogo. Kilikuwa ni kibaya sana kwangu. Wewe ni kama mtoto wangu. I have a son, ni makamo yako wewe. So nakuchukulia kama yeye. Cha msingi saa 10 jioni nenda nyumbani kajiandae sana safari. Saa 8 mchana tiketi yako itakuwa tayari. Una swali? Hapana boss. Have a safe flight. Akimaanisha kwamba safari njema ya ndege. Thank you. Ahmed hakuelewa mshukuru vipi Mungu wake, alitamani apige kelele za furaha, tabasamu na kutoka nje. Alikumbuka maneno ya Aneti kwamba bosi wake ana visirani na angetakiwa kuzipuzia hasira zake. Hiyo ilimfanya anyoshe mpaka ofisini kwa Aneti. Ahmedi, umenishtua. Namna Ahmed alivyokuwa amefungua mlango iliogopesha, alikuwa ni kama mwizi aliyevamia. Pole, siamini bosi kanyoka ise na safari leo usiku. You can't be serious, unanitania? Kwa nini nikutanie? Aneti, shukrani sana. Nilikuwa nishakata tamaa eti. Amini nilikwambia. Sasa nikifika Moshi nitakutoa kidogo. Ahmed alimaanisha atamtumia pesa. Usijali Ahmed. Furaha aliyokuwa nayo Ahmed haikuishia hapo. Akampigia mkewe Usiati kumwambia kila kitu kilichotokea. Shukrani zote akamempa mkewe akiamini yeye ndiye alikuwa amemwombea pia. Hakuishia hapo, akamwambia kwamba atawahi kurudi, hivyo apike chakula kingi. Sawa mume wangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Saa 8 mchana Ahmed akawa tayari ana tiketi yake mkononi. Akarejea nyumbani ambapo huko alikula na mkewe na baada hapo akamtaka muandalie nguo za kuvaa akiwa safarini. Moshi kuna baridi baby, lazima nikuwekee masweta. Ndio baby, ni mwezi wa 6 huu. Nguo zikawa vizuri, Ahmed akaoga na siku hiyo akaagana kitandani wakifanya tendo la ndoa. Kila mtu akajitahidi kumridhisha mwenzake. Saa 2 usiku haikuwa mbali, wakasindikizana mpaka uwanja wa ndege. Yusra akabaki hapo mpaka alivyoshuhudia ndege ikiwa imepaa angani, ndipo alipotoa simu yake na kumtafuta Samuel. Twende club leo. Una leseni baby? Leseni ya nini? Ya biashara au ya gari? Ah, siwezi kukosa kitu kama hiko. Jiandae uje nyumbani kwangu uchukue gari. Twende club. Sijawahi kwenda club. Nahitaji leo mpenzi tufurahi wote. Unipeleke klabu zote za hapa da. Tule kuku kwa mlija. Ghafla Yuslati akabadilika. Akawa sio tena yeye, hisia zake zote zikamia kwa Samir Rajabu. Aha. Sema sawa msikilizaji. Tuishie hapa katika sehemu ya 5, tuwe pamoja katika sehemu ya 6 kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la ABEE Shemeji. Mambo yanazidi kuwa mambo na mambo si mambo, lakini kwenye hayo mambo si tutapata kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi. Ni katika sehemu ya 6. Ndani ya SMix hapa inapatikana WhatsApp 0677062012. Tuwe pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili. Burudani itaendelea. Bye bye.